Waliosema Mzize aende akacheze nje ndio waliofurahi Selemani kurudi kutoka Wydad. Ni maneno ya shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga anayejulikana kwa jina la Kevo TZ ambaye anadai kwamba ni huzuni wachambuzi waliotaka Mzize aende nje akacheze kwa ajili ya taifa na kipaji chake, wao ndio waliofurahi Selemani Mwalimu kutoka Wydad kwenda Simba Sport Club, huku akiwa anatolea mfano baada ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kumsajili na kumtangaza Selemani Mwalimu ambaye yeye alikuwa anacheza kunako klabu ya Wydad Casablanca, lakini hakuweza kupata nafasi kwa mechi kadhaa ambazo aliweza kuhudumu pale, lakini wengi ikiwa naeleza kwamba tabia za timu za Kiarabu ndo hizo, hata mchezaji akiwa mzuri kiasi gani, basi huwa inakuwa ni rahisi wao kumchukua, lakini na kumweka benchi, na safari ikamfikia Selemani Mwalimu ambaye yeye aliweza kusajiliwa na Wydad Casablanca na baadaye akakaa benchi kwa muda mrefu, lakini kwa mjibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania akaweza kumjibu anajulikana kwa jina la Musa Mkwaju, anadai kwamba sasa kukaa nje na uchezi au kurejea nyumbani kujitafuta kwa kucheza bora kipi mkuu? Aliweza kuzungumza kwamba ni senior mbili tofauti kabisa, yani ni bora ukawa nyumbani lakini ukawa unacheza kuliko ukaenda huko mbele alafu ukawa huchezi, ambapo ameeleza kwamba Selemani Mwalimu alicheza mechi chache zaidi na ndio maana kaamua kurejea baada ya kuona Simba Sport Club inamhitaji mchezaji huyo, na ndipo ambapo akaweza kusajiliwa na klabu ya Simba na sasa ametambulishwa kama mchezaji wa Simba Sport Club. Selemani Mwalimu ambaye amekuwa akitajwa mara nyingi na ndiye Mtanzania pekee ambaye ameweza kuhudumu na kuweza kuhudhuria kwenye kombe la dunia la vilabu ambayo ilikuwa inafanyika nchini Marekani. Basi amejiwekea rekodi ya kuwa Mtanzania alicheza kwa mara ya kwanza kombe la dunia la vilabu na kuwa ndio Mtanzania pekee, huku wengi wakiweza kudai kwamba mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye aliweza kuweza kuhimili mikiki mikiki ya Wydad Casablanca au timu zile za Kiarabu alikuwa ni Simon Happygod Msuva pekee ndiye aliweza kudumu, kwa kuwa wengine wote wamekuwa wakienda na hawadumu sana, ila wanacheza eza msimu mmoja au misimu miwili au wasicheze kabisa msimu wote na baadaye wanaachwa na timu hiyo. Hiyo imeshawatokea wachezaji kadhaa ambao wameweza kucheza kunako timu zenye aina hiyo.